Utu ule wa ndani inaweza ni bora na ina umuhimu kujua kutumika, kuamshwa, kuandaliwa, kwa sababu ndio utu utakaoishi milele. Hii utu wa nje haiwezi kuishi milele, na utu ile ya ndani haidanganyiki kirahisi. Utu ile ya ndani ndio imebeba map, ndio imebeba rada, ndio imebeba monitor yako, ndio imebeba ile map ya maisha yako kuanzia siku uliyozaliwa mpaka siku utatoka dunia hii. Ile utu wa ndani hata wakati uko karibu kuondoka duniani huwa inajua. Na kazi kubwa ya utu wa nje iko kwenye soko la biashara, iko kwenye biashara ya ununuzi na kuuza, kununua na kuuza, kuuza vitu vinavyotakiwa na kununua vinavyotakiwa katika ulimwengu ule wa kiroho, ulimwengu ule wa milele, mahali utakapoenda ishi milele yako, mahali utaenda kuishi milele yako. Nifuate katika YouTube, Lawrence Lemi stroke Evangelist stroke All Nations Evangelism. Utapata mafundisho haya kwa marefu, kwa mapana, na utajua mambo yaliyofichika.